Kushoto meneja Semunyu, meneja kwa safari ya bichi, safari asonyeshe, piga bao, asonyeshe.
Mimi kikubwa tu watu wakiwa wanakusupport kwa jambo kubwa, yani naweza kusema ni mechi ambayo ya timu kubwa sana. Makatuni Pesa ni mashabiki zangu mimi, mashabiki wa Ndonga na kozi wako wa timu Ndonga. Ila kikubwa hii ni kazi, au sio bwana? Na Semunyu anajichola kanga, big promoter, na ndo mwenye mechi ambayo zinakuwa guideline muda wote. Unaona mechi ya Pialali Arusha imeleta joto joto, saizi watu wa Manzese wameungana tena na Mabibo kipande kidogo kwa ajili ya sisi na kozi. Kwa hiyo kubwa wetu tunajulikana, ni watoe wasiwasi au pia ni kwa nyinyi watu wa media, kwanza niwape pongezi kubwa. Nahisi huu ni mchezo na matokeo matatu. Mimi bondia ambaye kusema hajawahi kupigwa duniani naamini sio kweli, hata Mayweather ipo sehemu kakikuta. Na mtu hata bondia ambaye anasema anakuwa sijui, yani hivyo matokeo ni hapo. Huyo mwenyewe katoka kupigwa KO mbaya na Dambega, lakini mlikuwepo Bongo Plaza na mliona kilichotokea. Leo hii mimi sidhani kwamba anaweza kuwa bondia mkali sana kuweza kuniendo mimi. Kama kashindwa kumwendo Dambega, mimi nimemwendo Dambega, huyo anashindwa kwa chochote. Nachoahidi mashabiki na wapenzi wadau wa ngumi waje kwa wingi. Si vijana wao ndo bado nachipukia, au sio bwana? Isilete timu. Ile ni sehemu ya timu yangu, kocha wake alikuwa ni gym captain. Na hata Muhammad Matumla ashakupigana na mdogo wake Rashid Matumla. Nishakukutana na ndugu akapigana. Kwa hiyo timu hii ni mechi na ndo chachu ya mchezo. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki wadau, tarehe 28 mwezi wa 10 jitokeze kwa wingi waje waangalie burudani. Mimi naamini hajafanya baya big promoter Peak Time na watu wote wa media walikuwepo hapa. Amini ni waahidi tu mchezo wa ngumi mmejitahidi kuupushi sehemu kubwa sana. Au sio bwana? Najua blaza kaongea kuhusu mechi na wapinzani, kuhusu Pialali na nani, ila mtu anapokuwa chachu kwenye ngumi anakuwa na mantiki yake. Kama mechi inawezekana saizi iwekwe, sio makinyo sio twa. Watu wa ngumi wako hivyo. Leo mimi nilivyokuwa na Ndonga mechi imekaa, Pialali jinsi ilivyokuwa mablaza bado mechi watu wamewekewa na wamecheza. Kwa hiyo hizo dabi bado nazitaka, sisi ndio wenyewe wenye dabi zetu.
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na timu yangu Makatuni Pesa na watu wote walionizunguka kwenye maandalizi yangu. Sisemi sana, siongei sana kutokana na nishazoea kuletewa dabi, nyenyewe mnajua ndio habari. Nishaongea sana kuhusu dabi. Dabi ndo zangu na dabi kwangu mimi sio changamoto kutokana nishazizoea. Kwa hiyo mimi nasemaje? Oscar anaongea sana, Oscar anapiga sana kelele, mimi sipigi kelele. Alafu na Kozi nishazoea kufanya promo promo, mradi waje kijua. Sasa mimi naambiaje? Tarehe 28 ndio itaongea. Siku zote maji ya moto hayaunguzi nyumba. Tukutane tarehe 28. Ile anaongea, mimi siongee. Kupoteza kwa mchezo ni imo. Kupoteza, kushinda, kudraw yote ni mchezo. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tarehe 28 mimi siongei, itaongea mikono tarehe 28 kutokana na nashukuru Mungu na maandalizi mazuri na timu yangu na maandalizi safi. Kwa hiyo sina shaka, sina hofu na mechi. Niko fiti kama chuma. Mashabiki waje kwa wingi, kama timu yangu isiwe na pressure, waje kwa wingi wakate tiketi. Mimi ninachowaambia, mje tarehe 28 ndio mnioje kama hivi. Kutoka mimi siongea geta kwa Tasha nilimwambia sitambi kwenye media, mimi natamba kwenye lingi. Kwa hiyo tukutane tarehe 28 mwezi wa 10. Tumshukuru Mungu, tuwe na afya kama leo hivi. Basi hicho ndio kikubwa.
Tumezoea kuona wasanii na wadau wengine wa burudani wanafanya majambo yao ufukweni. Kwa hiyo tukaona kwamba na sisi kama wadau wa ngumi na mchezo wa ngumi sasa hivi ni namba 2 kwa kupendwa Tanzania. Tukasema na mashabiki wa masumbwi na wachezaji wa ngumi wanastahili kupata pia nafasi ya kufanya mapambano yao katika maeneo ya burudani. Kwa sababu ngumi ni burudani, ndio maana tukaona tuwapeleke bichi. Na kwenda bichi au safari za bichi kwa watu kutoka Uswahilini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa watu wa ngumi na wenyewe kuenjoy mchezo wao ambao sasa hivi umeshika nafasi nzuri. Kwanza tunanyanyua vipaji vipya. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na wadau kwa ujumla tuwape support. Hii ni mechi ya kujaa kwa sababu tunaenda kuwatengeneza mabondia wengine wapya ambao wataenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu hapo baadaye, baada ya hawa ambao sasa hivi wameshakuwa watu wazima na pengine wana muda mchache kuendelea kucheza ngumi, tofauti na hawa ambao sasa wanaingia kwenye mchezo wa masumbwi. Ya mchanga wana mashabiki wengi kama unavyoona sasa hizi ni usiku, lakini mashabiki walioko kusubiri pambano hili ni zaidi pengine ya wangeweka hata yale majina makubwa tuliyoyazoea. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni mabondia wenye vipaji, lakini pia wanapendwa sana na mashabiki. Tunategemea kuwa na pambano moja tu la nje. Ndio mpaka sasa tunaendelea na mawasiliano na tutawajulisha pale mambo yatakapokwenda vizuri, na tutapenda kuwafanyia surprise pia. Kwa hiyo mashabiki na wadau wasubirie surprise kutoka kwetu, lakini wajiandae kuja kuburudika siku hiyo tarehe 28 mwezi wa 10 Msasani Beach Club. Tutawajulisha, na ndio maana tunataka surprise, siku bado nyingi, mambo mazuri yatakuja, tujiandae na safari ya beach.
Hakuna yale majina makubwa mlioyazoea, lakini umati ulioko hapa mmeuona. Kwa hiyo tutatengeneza machampioni wapya kwenye industry ya ngumi, na hii ndio kazi kubwa ya wakuzaji inatakiwa ifanyike, kuhakikisha kila baada ya muda fulani tunaingiza kizazi kipya. Ni waombe wadau wote, wadhamini wengine wajitokeze kusapoti hili, kwa sababu hii fight hii ndiyo ngumi ya kesho. Hatima ya ngumi ya Tanzania ni kwenye fight hii, kuacha haya majina ambayo wana muda mfupi kuwepo katika ulingo. Nasema ni surprise, kuna baadhi ya fight hatujazitangaza, lakini yuko bondia wa kike anaitwa Zawadi Kutaka, atacheza na bondia kutoka Kenya. Kwa hiyo tutaendelea kutaja, kuna surprise nyingi zinakuja, lakini hiyo ni falsafa niliyoiweka mimi kuhakikisha kila fight ninayofanya lazima kuwe na buti ya wanawake. Inanipa kazi ngumu ya kufanya. Kila nikitamani kutaka kupumzika naona bado na jukumu zito. Lakini mimi ndio ambaye nilihamisha ngumi kutoka Uswahilini na kuzipeleka Ushuani. Ni pale ambapo tuliamua sasa kufanya mabadiliko makubwa, tukazipeleka kwenye kumbi na watu wengine wamefuata, jambo ambalo ni zuri. Na sasa mabondia ni ajira, na huko mtaani kila mtu akiwa bondia anajisifu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tumeifanya pamoja na wadau wengine ambao wameshiriki kwenye mchezo huu.